Mnavimba sana.
Wananchi tunavimba kutokana na timu yetu inatupa matokeo bora. Hao wanaosema timu yetu inabebwa wache wasubiri sana. Sisi kama wana Yanga tunajua nini viongozi wetu wanafanya ili tunapata matokeo. Kinachoendelea sasa hivi ni porojo. Yaani wanahamu sana timu ifungwe. Sasa utalazimishaje timu ifungwe hata kama goli la offside? Yaani kwa sababu goli mengine liwe goli jamani, huo utakuwa mpira huo. Yaani wao shida yao ni Yanga ifungwe. Hawana shida nyingine. Sasa hatuwezi kufungwa wanapotaka wao. Sisi natakiwa wao wapambane, watengeze timu moja. Kama inawezekana katika 16 zile wachaguane mmoja mmoja ambao wanamuona bora, tutengeze mchezo mmoja ili ikafungwe Yanga. Yanga imejipanga, Yanga haina maneno. Hivyo ushasikia rais wa Yanga inaisha mechi anahojiwa. Anahojiwa Ally Kamwe. Lakini yule rais wao akitoka na babaja anatoka na waandishi wa habari kwa sababu hawajajipanga. Kila kitu kina utaratibu. Rais wa Yanga kisha mechi anapanda kwenye gari anaondoka anamwambia hali. Wakimtaka kuongea na rais wanamfuata ofisini, anafanya naye press. Kwa hiyo wao wanataka sisi tufungwe, watasubiri sana. Sisi kama Yanga tatu hakikisha tutachukua ubingwa huu bila kufungwa msimu huu. Tatu hakikisha tutachukua ubingwa huu bila ya kufungwa.
Kesho kutwa hapo mnacheza na Singida, na Singida anaongoza ligi.
Singida ni timu mzuri. Singida ni timu mzuri, imesajili vizuri na wachezaji wazuri na mwalimu mzuri. Lakini huwezi kuwa mzuri bila kucheza na Yanga. Hata wao walisema wazuri baada ya kucheza zile mechi zao, mechi ya kwanza wakashinda, ya pili, mechi ya tano wakatoa sare. Bado wakasema wao wazuri. Tukawaambia hamwezi kuwa wazuri nyie bila kucheza na Yanga. Kimetokea nini? Wamejitahidi tahidi, jioni kipa kwa wao anachelewesha, mimi nimechoka, akaileta ndani, watu wameweka wenyewe, sisi tunashangilia, wanaanza kwenda kwenye vikao, tumeonewa, tumeonewa wapi?
Wanasema msipofunga nyinyi utajifunga mwenyewe.
Tusipofunga sisi tunajifunga mwenyewe. Yaani sisi ndio utaratibu wetu. Na huwezi kujifunga bila kupushiwa. Sisi tunapushi. Lazima utengeze timu ya kupushi ili ujifunge, atakiwa upushiwe. Kama timu haujashambulia unajifunga vipi? Inatakiwa timu iwe inashambulia dakika 90 zote mpaka filimbi ya mwisho, ihakikishe nini natafuta. Sisi uongozi wetu na benchi letu la ufundi limehakikisha kila mechi kuokota alama tatu. Bila kuokota alama tatu huwezi kuwa bingwa. Na huwezi kuwa bingwa bila kuzifunga timu tatu kwa msimu huu. Huwezi bila kuifunga Singida, Black Star, huwezi kuwa bingwa bila kuifunga Azamu. Wale wengine tayari tushamalizana nao. Kwenye msimu watu tushamalizana nao. Kwa hiyo tunashangaa siku ya Jumatano tarehe 30 tarehe 2 na Azamu. Ukiona wale mabwana wamekaa, hii shughuli tumemaliza. Waliobaki wote wa kawaida.
Unapiga Singida, unapiga Azam.
Napiga Singida, napiga Azam. Kwa ubora wa timu, sio maneno, kwa ubora wa timu. Wao wenyewe wanajua. Wao wenyewe wanajua sisi tuna timu bora nchi hii Tanzania.
Lakini kutokana na ubora wenu huo huo, lakini siku hizi mnashinda kimoja kimoja tu.
Sisi tunasema hivi, tunaweka nguvu, tusiwatolee nguvu hawa vijana wa nyumbani, nguvu tunaweka zile kimataifa. Kama tunaweza kuchukua point 3 kwa hawa goli moja moja, hawa tuchukue point 3. Lakini tunasubiri kila ubingwa barani Afrika. Ile ndio taka kila mmoja atajua kwamba sisi tunafunga moja au hatufungi. Tuna mashindano mengi bwana. Tuna kila ubingwa Afrika. Sisi malengo yetu makao nusu finali mpaka finali. Sisi hatuna malengo ya makundi. Hatuna malengo ya robo finali. Sisi robo finali tukikae ndani ya miaka miwili robo robo kama robo kama wale majirani zetu. Sisi mwaka robo bwana sasa tutaki. Mwaka jana wetu tumedhulumiwa akawa tukapika kwenye nusu finali. Yaani sisi mwaka robo bwana sisi wetu hiyo jambo alipo.
Mmechoka kuwa mwaka robo.
Mwaka robo tumechoka, msimu wa kwanza unatosha. Huu msimu unaofuata sasa nusu finali. Maana tumekosa nusu finali.
Majirani wanakuambia wao wanaenda kuchukua kombe shirikisho.
Wao mwaka robo. Ile timu wanadhani kwamba zile timu walizopangiwa dhaifu. Zile timu sio dhaifu. Zile timu sio dhaifu. Timu dhaifu zishaisha huko. Wale ndio maana wameingia kwenye makundi wale timu zile mzuri. Kwa hiyo wataishia pale pale. Wamejitahidi kama kaida yao mwaka robo. Kwa sababu kwa mwaka robo hayo mnaambia ngoma hii hapa. Kwa sababu kidogo ana staili moja hivyo kwamba hizi point point unajua kuziokota. Ila ukiwaambia hii ngumi jiwe tuuane sasa mmoja aende hapo bwana ndio mwisho wao. Kila mwaka ukiambia bwana ngoma hii hapa mmoja ashinde mmoja, wao ndio wanaishia hapo. Sasa si kama Yanga Afrika, mimi na imani kwanza viongozi wetu bwana wana mipango. Wanajua kuandaa wachezaji. Wewe ni kwa mfano mmoja. Siku Makolo tunawafunga pale Benjamin Mkapa goli moja, uongozi wote wa Yanga ulikuwa changing room paliona. Uongozi
Wanasema mlipika supu kabisa, mechi inachezwa watu mnaandaa supu.
sisi supu kwetu kumbukumbu, ile ishawekwa utawala kila kuja Yanga kila msimu utapika supu. Ile supu ni kumbukumbu. Ukipika supu wanakumbuka ule mkono.